Mambo vipi? Ehe, wanakuambia Kwaresma Karim. Ni siku nzuri kabisa, mwezi tukufu kabisa huu, sio Waislamu si Wakristo wanafunga. Wewe usiyefunga ndugu yangu, vipi? Ni Buda pia tunakuelewa, hamna shida. Kikubwa imani, si ndio? Leo bwana, niko hapa na binti mrembo, binti machachari, binti mwenye ngijagija zake mjini. Mnapomuona yeye matashtiti ya jiji lote ndo yapo hapo, si mwingine bali ni Shamira, Mama Karen.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kaja tele kama pishi la mchele. Mambo vipi ndugu yangu?
Yeah, nini? Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
You look so nice.
Thank you.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ay, ay, ay.
Khaifa.
Umependeza.
Asante.
Mwanamke kujistiri, mwanamke stara.
Yeah, mwanamke kujistiri. Mhm.
Ramadhani hizi watu wanaolewa ndugu yangu.
Yaani, mhm.
Mimi na wewe vipi?
Ah, sisi hatutaki ndoa za uji kwa kweli. Sisi kama anakuja aje tu wakati ambao tunajua tunaolewa, ehe, sahihi.
Wakati tu sahihi ukifika.
Sio wakati huu ambao mtu uende ukapike uji saa hizo na mijungu. After Ramadhani unaachwa urudi kwenu.
Sema watu wanasemaje, unajua?
Mhm.
Huu mwezi Shamira ndio mwezi mzuri wa kuoa au kuolewa. Kwa sababu uchoyo, mambo ya kupika sijui mapilau sijui manini, miziki mikubwa kwanza, Allah hataki.
Ehe. Eh. Mhm. Hakuna. Eh, ni kweli kabisa, ni kweli.
Yes, miziki ya haramu.
Hala.
Sasa hakuna kukodisha miziki, hata vyakula ni watu wanakunywa tu kashata na kahawa wakalale.
Eh. Shikashata, ehe. Eh, au futari wamemaliza.
Wamemaliza.
Mhm.
Futari miogo yenyewe tunafikiria.
Tutafikiria, lakini sasa ndo inakuwa ngumu kwa sababu mwisho wa siku wanaume wanaoa ili wakuache baadaye ukawapikie miuji, ungekusugua mijungu, kufua mijinzi.
Ila hii Ramadhani zina mambo mengi wewe.
Eh.
Shamira,
Mhm. Haya, subiri.
kwanza nimekaa hapa na kutizama.
Ehe.
Nasema ubinti kafanya mahangaiko mengi sana.
Kwa kweli.
Mpaka inafika hatua tunakuja kumuona Shamira ambaye tunamuona right now.
Mm.
Kuna mambo mengi sana umepitia, ups and down nyingi sana.
Kwa kweli.
Shamira wewe tulianza kukuona kwa VANESSA MDEE nyama choma. Kipindi cha nyama choma. Hivi unakumbuka?
Yaani, nakumbuka nimehangaika mimi naye. Mm.
Kipindi cha VANESSA MDEE.
Muda mrefu sana.
Kitambo?
Ah, kitambo. Ile Vanessa mbona mbele, nilianza nyuma huko THT kwa Msami, nimehangaika sana. Mpaka nimehangaika sana mpaka nikaja kukutana na Vanessa hivyo mpaka sasa hivi kwa Mbosso, kwa Juma, yani tafrani.
Msami baby, ya. Mondi ukapita.
Kwa Mondi yani sijui
Yaani mimi na mengi leo kuzungumza na wewe ndugu yangu, sijui nianzie wapi kwa sababu yani nina nyama nyingi za kuzipakulia, afu sijizielewi naanzia wapi.
yani, Wewe anzia tu popote.
Mimi nilianza kukuona kwenye nyama choma ya Vanessa.
Okay, yeah.
Mimi pale ndo nikaanza kukuona.
Vanessa Mdee.
At the end of the day nikaja kukuona kwenye je ya Mondi.
Yeah. Jeje, yes.
Kwa sababu baada ya Vanessa ulikuwa unafanya sawa, lakini sio ile kwa nikaja kukuona kwa Mondi.
Yeah. Mm. Sikuwa na ile push kubwa. Yeah.
Hivi yule bado yupo?
Bado anapambana tu jamani.
Bado anapambana. Pap pap pap.
Mm.
Nikaa nakuona kwenye stage nyingine kubwa zaidi.
Yeah, sure.
Yes. At the end of the day nikaja kukuona na yeye.
Juma, yeah.
Mkaanzaga kwenye zile content zenu za long distance relationship mpaka sasa hivi mmekuja kufika huku kwenye nani.
Yeah. Yeah, yes. Yeah. Mm.
Nikianza kwa Vanessa.
Mm.
Sasa hivi vipi Vanessa yupo katika game?
Yeah.
Nyinyi kwa madansa, especially wewe, utamani kumuona Vanessa anarejea katika industry?
Mm. Ah, kiukweli Vanessa alivyosema anaacha muziki. Yaani sijui nisemeje, lakini mwisho wa siku kila mtu ana plani zake kwenye maisha na hatujui yeye ni kwa nini mwenyewe alitoa sababu zake ambazo pengine na sababu nyingine kubwa muhimu ambazo zimemfanya yeye aache muziki.
Kweli.
Ah, ilitutingisha, binafsi ilinitingisha kwa sababu nilikuwa naona ni sehemu yangu ya kupata riski hiyo jamani. Ndio hivyo riski nishaikosa, ila nikajua Mungu ana njia zake za kumpa mja wake riski.
Ni kweli.
Kwa hiyo hivyo iliniumiza, lakini maisha mengine yanaendelea.
Na tunazidi kupambana.
Yeah, tunazidi kupambana.
Na tukaja kukuona kwa Diamond Platnumz.
Yes.
Yes, kwenye Jeje na hata kwenye live performance zake you were there na nini.
Kwenye jeje. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna hii picha hapa nataka kukuonyesha.
Picha ipi jamani?
Tukumbushane kidogo.
Ah.
Kuna hii picha hapa nataka nikuoneshe.
Ehe. Ehe.
Sidhani kama utakuwa unaikumbuka, but I'm pretty sure utakuwa unaikumbuka.
Naikumbuka. Ehe. Yeah.
Mama
Jamani, kwa nini unaenda kusearch picha za mbali huko jamani, umeipata wapi hiyo picha?
Huyu wewe huyu eh?
Ni mimi huyo.
Ulikuwa unarudi mauno ili kwa hii kabla ya Jeje.
Yaani hiyo kabla hiyo ni kitambo. Hiyo hapo nakumbuka mtoto wangu ana miezi kama 2 hivi. Hapo.
Miezi kama miwili ndo wewe.
Ndo hiyo 2015 hiyo.
Hapa nikikutizama, hata wewe mtazamaji unayetizama sasa hivi unaweza ukasema watu wanatoka mbali, unayarudi kwa Mondi.
Ukanikataa. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Lakini sasa hivi sikuoni tena kwenye majukwaa ya Diamond Platnumz. Vipi, mlipishana au sasa hivi tumeamua ufocus kwanza kwenye comedy na vitu kama hivyo?
Nafanya naye kazi, ila kwa sasa comedy kama imeniteka hivi, yani kila nafanya huku lakini kama inanivuta hivi kwa nguvu kwamba wewe huku.
Imekuchukua huku. Yes, alafu unajua unaweza ukawa wewe unapenda kitu fulani, lakini maisha na Mungu pia kuna fungu jingine kabisa ambalo unakuta amekuwa amekuandalia.
Yeah. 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 Amekuwekea.
So tukaa tunajiuliza tu kazi na Mondi vipi sasa hivi, kwa sababu it's been a while hatukuoni naye tena.
Yeah. Yeah, nafanya naye kazi. Japo sasa hivi nimebase sana kwa Mbosso kwa sababu ndo dansa wake official. Yeah. Na watu wengi kitu ambacho hawajui kwenye hiyo wanasema kwamba unaweza ukawa unapambana huku lakini Mungu anasemea kwa amekuwekea. Mimi before ndoto zangu hazikuwa kwenye dance kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mwenzetu ulikuwa wapi?
Yaani mimi ndoto zangu zilikuwa kwenye kuigiza. Nilizurula huko nilipokuwa mdogo, napigwa na shangazi zangu. Nikisikia sehemu kuna watu wamekuja na mambo ya kuigiza, mimi unikosi.
Kwenye game kitambo?
Yaani unikosi hapo nina miaka 15, 16 hiyo.
15, 16. Kaole hiyo moja.
Yaani unikosi. Lakini ndo hivyo ikaja ikaenda ikaenda, na rafiki yangu alinionaga sababu nilikuwa napenda sana vigodoro. Unajua Uswahilini, yani tuko Uswahilini kweli kweli.
Wale wa nani mazichana huko ndani ndani utaambia nini?
Yaani nikisikia disco unaambii kitu, yani disco hiyo mziki vigodoro hivyo mambo ya kukesha sijui unaambii kitu. Kwa na rafiki yangu aliniona kwa sababu nilikuwa napenda kucheza na ruka sarakasi nini. Akaniambia mbona una talent ya unaweza.
You have dancing. Na kwenye maisha ya watu ni wa muhimu sana kuwa nao.
Yeah, sure.
Yaani make sure una mtu wa kukuambia kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kukiona.
Yaani kwa kweli namheshimu sana rafiki yangu Omari.
Yes.
Nakupenda sana. Yeah, aliniona hivyo akanifundisha, nikaenda mazoezini kwao. Kwanza action siku ya kwanza tu nimeenda, walikuwa na dansa wao mmoja wa kike. Hiyo siku nimeenda dansa wao hawakuwepo. Kwa hiyo mimi nimefika pale nikakuta wanafanya mazoezi, wanalalamika yuko wapi, itakuwaje leo? Kulikuwa na mambo ya makempu hiyo kuzinduliwa sio.
Yeah.
Kwa hiyo nimefika pale nikaona mbona rahisi, mimi mbona naweza hivi?
Mbona mwepesi?
Cheza, cheza. Nikashika usiku nikaenda kucheza ile natunzwa, nikaona huku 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 ndo kwenyewe huku.
Huku ndo kwenyewe huku. Na wewe dancing yako style fulani hivi, una dance very unique.
Yeah. Yeah.
Sitaki kudanganya kwa sababu kuna namna, kuna mziki ambao jamani ule unaitwaje?
Kwa kweli.
I don't know, ni tango ama sijui ni kizomba, sijui ni tutatukana mimi.
Upi? Kuna kizomba, kuna kumpa.
Kuna namna fulani hivi kijoka joka, which is ni dansa wewe ambaye ndo nimekuona unafanya sana kuliko madansa wengine hapa Bongo, na unaufanya sana huo mziki, unaupenda na unauweza huo mziki kwa Bongo Bongo, unaona unalipa, una fursa.
Kwa kweli. Yeah. Yeah. Naupenda. Yeah, kwa kweli. Yaani hiyo maybe uwe na class ambazo watu wanakuja kujifunza. Na show ni chache sana kwa sababu watu wengi nadhani hususan wa Tanzania hawaielewi sana. Ni baadhi ya nchi huko ndo huwa wanaielewa sana hiyo aina ya dance. Kwa hiyo ili uweze kupata pesa, kwa sababu wanakujaga huku au I mean hao wa Tanzania pia kuna baadhi wanapenda lakini hawana wa kuwafundisha, na pia wanaamini ni mchezo fulani hivi. Yaani ni kama unaweza kukuvua kwenye maadili ile kukumbatiwa, kwa hiyo unajua tena Tanzania yetu watu. Kwa hiyo hivyo ili upate pesa maybe uwe unaandaa class. Na kuna watu ambao wanaandaa class na wanapiga hela na watu wanajaa kwenye hizo social. Kwa hiyo hivyo.
Kwa una mpango kufungua class?
Nilikuwa na plan lakini kwa sasa hivi hebu tusubiri kwanza tuone, maana huku kwenye comedy huku ni kama kuna jaribu kuchanganya.
Kuna changanya. Kuna namna huu mwaka toka umeanza na ndo kwanza kumekucha, performances zimekuwa nyingi sana.
Yaani Mungu wangu.
Performances zimekuwa nyingi sana. Nimekuona kwenye ile Kivalentine.
Yeah. Kivalentine, yes, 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 yeah, yeah.
Sasa hivi Ibinza Sunday tarehe 22 kama sijakosea, mwezi huu wa tatu utakuwa Mwanza.
Mwezi wa tatu. Yes, yes. Itakuwa Mwanza.
Right?
Jamani, ni nyingi.
Performance ni nyingi sana. Tumeanza Cheka Kivalentine, sasa hivi tumekuja Ibinza Sunday na sijajua maybe kuna nyingine huko zitaendelea kuja.
Time, yes. Ibinza, Yani ni nyingi kwa kweli.
Kwa huku panaonekanika pesa zipo.
Ni nyingi. Zipo. Yani zipo. Yani ukikompare kwenye pesa ambayo unaweza kuipata kwenye dance na huku, huku mashallah.
Kwenye kucheza.
Kwenye kucheza, kwenye comedy.
I mean kwenye kucheka. Yeah.
Kwenye kucheza pesa ipo, lakini huwe unapata safari za nje ya nchi. Ndio unaweza kupata pesa ambayo utafanya kitu cha maana.
Inaeleweka.
Yes, lakini hizi za hapa Tanzania utakula tu hivyo, kulipa kodi na kulipa kodi mpaka uwe na akili ya kujichanga. Maana madansa wengi na waona, yes, wanakimbilia sana kwenye kuvaa.
Wanajisahau. Ku have fun.
Ni sawa kuwa smart ili upate kazi nyingine, lakini wanakuwa too much sasa. Wanashindwa kufocus kwenye malengo ya
Oh.
amweke sana kiukweli.
Jamani Baba Kare.
Baba Karini wangu, Mungu amweke. Sababu yani umeona hata hapa nimefika, before nilikuwa nafanya lakini sikuwa hivi. Yani kuna namna nikifanya TikTok nilikuwa nafanya sana, lakini hizi za kuigiza kuna namna nilikuwa naona nikifanya hivi mbona kama nitaonekana kama chizi.
TikTok sana sana. Hauko sawa.
Mbona kama nitatoka kwenye nini?
Mpaka sasa hivi yenyewe unachekesha kitu kuna kama yani katika wachekeshaji wa kiume tunamuonaga Steve Mweusi.
Mbona nitatoka Steve Mweusi.
Yes.
Yeah.
Katika wa kike kwa upande wangu mimi naonaga wewe na yani hivyo, yani unajuaga yani hauko sawa.
Nimechanganyikiwa.
Yani unavaa husika mpaka inapitiliza.
Yeah, yeah.
Ukisema unaigiza ile kibitozi meli imeenda nani, umepanda meli kwenda Mwanza, badala kuna ile komedi yako unawaambia washikaji wauni, oya wanangu hapa sijavuta sijui na nini, lakini huwezi kuamini wanangu, nilipanda meli kutoka hapa mpaka Mwanza.
Yeah. Leo au hivi kwamba mbele.
Sasa watu tukabaki, huyu vipi tena?
Nilichogundua wewe ni fans wangu.
Mimi ni shabiki yako mkubwa sana.
Kwa kweli, kwa kweli.
I really like you.
Kweli, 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 kweli.
Yes. So vipi, tunamshukuru sasa hivi Joel Master.
Juma, yeah.
Yeah.
Hata hivi nilipofika na watu wengi wananiambia, huyu anaigiza kama Juma, kwa sababu ni yeye ndo ananifanya hivyo. Yaani kwa muda tunaweza kashuti akaniambia, yani anani, yani kuna muda hadi anacheza kama mwanamke sasa.
Yes.
Yaani ukifika fanya kwamba yani kwa mimi yani anani, yani amenitengeneza sana.
Anakupush.
Ni na talent alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini yeye ameweza kunitengeneza.
Kwamba wenzako hapa tufanye hivi, tukifanya hivi inakaa hivi.
Fanya hivi, fanya hivi. Mwanzoni nilikuwa naona sana aibu kiukweli, lakini yeye ndo amenifanya sasa hivi niwe na confidence. Yaani akishaniambia tu action, yeye mwenyewe anashangaa, hivi ni wewe sasa hivi ndio umekuwa hivi? Ni wewe. Na
Ilikuwaje wewe na Juma mmekutana?
Juma mimi aliniona TikTok, lakini ili kupata connection yangu alimpigia Baby Drama. Asante sana mdogo wangu. Yes, alimpigia Baby Drama akamwambia kwamba namhitaji yule rafiki yako yule, unaona anacheza kwa Mbosso. Akamwambia Shamo, akamwambia nataka namba yake, yule anaweza yule, mimi naona ana kitu.
Ana kitu, yes.
Kwa Drama akampa namba yangu. Nakumbuka show ya kwanza nilifanya Mlimani City na no, haikuwa The Guy, nilikuwa show ya Joel Master.
The guy.
Sio ni mwaka juzi vile. Hiyo ndio show ya kwanza.
Ukaipasua.
Ehe, nilienda tukawa tunafanya rehearsal, lakini nilikuwa naogopa. Yaani kitu ambacho hajui Juma mpaka leo. Nilikuwa naogopa. Ile show nilikuwa naiogopa. Nasema ni mimi naweza kufanya show kwenye watu umati, yani niko Mlimani City pale nachekesha.
Kwa sasa hivi ndo unamjuza Joel Master bwana mwenzako huyu, ile siku ile yani kidogo angedondosha aje stejini.
Namjuza. Yaani nilikuwa naogopa. Tukafanya rehearsal hivyo, akawa ananielekeza namna ya kufanya. Karudi nyumbani kanawaza, nikasema hivi nitaweza kweli mimi? Nikasema okay, hakuna kinachoshindikana. Nimefika Mlimani pale nimekuta umati, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Watu shazi.
Nikasema jamani, kaka mbona kama katakuja kunizalilisha leo. Basi ikafikia muda nikapanda stejini nikaua. Yeye mwenyewe Juma hakuamini.
Ukapasua.
Yaani niliua vibaya mno.
Wewe mwenyewe baada ya hapo kujiamini hivi yule ni mimi kweli?
Wewe yani baada ya hapo ndo bichwa lilizidi sasa, nikasema ehe. Yaani kama ni kile kidogo tu nimefanya, lakini watu wamenipokea kwa namna ile, basi kuna namna, kuna kitu nahitaji kufanya.
I can do something big na ikafanyika vizuri kabisa.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Baada ya hapo sasa ndo tukang'ang'aniana yani, na ndo tumeng'ang'aniana Bakarini wangu, yani ndo sielewi mimi.
Yani ndio ile ndio hivyo yani. Yani kama vile usikii uoni.
Sisikii.
Sikio hilo la kuambiwa lishazibika.
Yani nishazibika,
Yani ndio ile ndio ile tena.
Yani ndo mshanikosa.
Tushakosa mpaka sasa hivi.
Yani kwenye upande wa dance Ndo hivyo na yoyoma yoyoma.
Ndo 50-50. Panakucha kukuchi, kuchwa kukuchwa.
Hey, yani ehe, ndo hivyo. Kwa hiyo hivyo.
Ilikuwaje mpaka idea ya Baby Mama Drama? Because mwanzo mimi nilianza kuwaona kwenye ile kwanza, as I told you, mimi nakufuatilia, mimi nakupenda.
Yeah. Yeah.
Yani ndo hivyo. Yani ndo sisikii.
Yani ndo ushafika kwangu.
Ndo nishafika. Sasa nikaja kukuonaga kwenye ile long distance relationship, wewe na Juma na nini.
Yes. Majuma ya.
Zile idea mimi nikawa nazipenda. Tena nikaa kuna rafiki yangu mmoja hivi napendaga sana kumtumia kwa sababu na yeye yuko katika mahusiano ya mbali. Unajua vitu vingi ambavyo yeye na Jay mnaigiza ni vitu ambavyo katika maisha ya kila siku vina relate.
Okay. Naigiza, vina relate, yeah.
Unaona? Kwa hiyo nikawa namtumia nini nini. Ikawa imeenda, lakini baadaye mkaiacha.
Yeah.
Mkaja kwenye Baby Mama Drama.
Baby mama drama. Yeah.
Nataka kujua alotoa idea ya Baby Mama Drama, Mama Karen na Baba Karen ni nani na ilikuwaje siku hiyo ikatokea tu, yani jamani, let's do this.
Drama. Binali.
Yani ilikuwaje siku hiyo? We just wanna know jamani, mtujuze.
Yani kiukweli hata mimi mwenyewe nadhani hata Juma pia tumeona tu imetokea. Kwa sababu hiyo siku tulienda, tulikuwa kuna project tunaiandaa, kwa hiyo tulienda kwa ajili ya kikao ya hiyo project. Kwa hiyo tulipofika baada ya hapo tukasema na Juma, kwa nini tusishoot, muda bado upo, hebu tujaribu kushoot.
Upo.
Ndio tukashoot ile na nimekuja kumwambia Juma na mimba yake. Kwa hiyo tukashoot tukaona imepokelewa vizuri. Mimi nikasafiri nikaenda Zanzibar. Nilipoenda Zanzibar tukasema mbona mama, mbona kama kuna kitu kwenye hii, hebu tushoot tena.
Nyingine.
Tukashoot ya pili. Ya pili ndio ile kutaja sijui mimi mwanangu anaitwa Karen, nimekuja kumtafutia shule sijui nini. Hivyo tukaona kwamba imepokelewa, basi ndio twende nayo.
Katika baby mama drama zote ulizozifanya, my favorite kabisa ambayo naipenda ni ile ambayo ulijidai kama mbibi, unaenda kutoa utabiri.
Drama
Ehe.
Mwenye maono.
Naona kuna binti, kumbe huyo binti ni wewe mwenyewe. And nilipokuja kuiona ile video, nikaja kuona behind the scene.
Yeah.
Scene ulipokuwa unaviigiza vingi, Joel kama unavyosema uwaga ndo anaku direct na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Yeye ndo akawa anakuambia hapo ukifika, fanya hivi, fanya vile.
Sure. Fanya hivi. Fanya hivi. Yeah. Yeah. Yeah.
So you guys are doing amazing.
Thank you. Thank you.
Na chemistry yenu ni kubwa pia.
Thank you. Yeah. Sisi tunaiona hiyo.
Mnaiona.
Yeah.
Ni tukisema hapa tunamtoa Joel Master, right?
Ehe.
Ufanye sasa na kaka mwingine mchekeshaji jinsia me. Maana ke na me, jinsia me.
Yeah, me.
Ehe. Tukimtoa Joel Master kabisa, like hajawahi kuexist katika haya maisha yako haya. Wewe ungemchagua nani ambaye unahisi hata chemistry zingeenda na mngefanya poa na tungewapokea pia?
Tungemtoa Joel Master.
Mtoe kabisa, yani hayupo.
Basi tumweke Juma Mali Laurent.
Tumtoe. Acha uuni.
Basi tumweke Baba G.
Tumtoe, tumtoe. Hayupo, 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 hayupo.
Mimi
Acha figisu bwana. Mtoto una siasa sana wewe. Tuwekee hapo mchekeshaji wa kiume tofauti na yeye ambaye unahisi chemistry zitaenda na mtafanya poa pia.
yani mchekeshaji wa kiume tukimtoa Joel Master kabisa,
Mtoe kabisa mshikaji.
Steve Mweusi.
Naona aibu kumwangalia.
Yani Steve Mweusi
Mi pia I think naona hiyo nice combo sana.
Steve Mweusi kiukweli, yani sijui nisemeje, lakini sijawahi unajua kuna aina, kwa mfano kama mimi labda unaweza kuwa unafanya kazi na mtu. Kwa mfano Juma nafanya naye kazi muda mrefu. Nikimuona ile, yani kuna muda tunaweza tukapiga story kawaida nikawa serious hivi. Tukapiga story, yani tukaongea vitu hivyo.
Vikabamba.
Ehe. And then kwenye comedy nikawa kwenye kuigiza hivyo, kila anachokifanya labda kitu kuna muda nashindwa nacheka kwa sababu ni mtu ambaye anachekesha.
Anachekesha, yes.
Ila Steve nikimuona tu uso wake, aongee asiongee, sijui kwa sababu labda namuangalia sana, lakini ninaona kabisa huyu kaka na mashaka na akili zake.
Anachekesha. Hayuko sawa. Na kitu gani ambacho unakichukia sana kwa Joel? Yaani akikifanya Juma on set unaona hiki kinanikata. Hujawahi kumwambia, mwambie leo hapa. Labda akija anakuja on set kwa kuchelewa, au akija anabeba vitumbua vinakukata harufu yake. Yaani kitu chochote tu ambacho wewe kinakukwaza kutoka kwa Juma on set. Na haujawahi kusema.
Kiukweli Sijui, labda niseme labda sijui.
Nini?
Labda sijui huko mbele mbele. Lakini kwa sasa hivi Juma ni mtu ambaye yani tangu nimemjua ni mtu ambaye anajali sana, niseme sijui hisia za watu wengine. Yaani Juma anaweza akafanya kitu ambacho maybe ni dharura za ghafla. Labda hiyo ndio naweza kusema dharura za ghafla. Mnaweza mkapanga kitu.
Inabidi nikashuti jua kali.
Mnaweza mkapanga kitu, bwana kesho tunaua, kesho tunaua, au kesho tunaenda sehemu fulani, au kesho tunafanya kitu fulani. Sawa sawa sawa, tunapanga. Ikifika asubuhi anaanza kutuma. Ukiona katuma message tu asubuhi, Shamie, naomba nisamehe. Yaani ukishaona niomba nisamehe, ujue hiyo ana ratiba, sikipendi.
Nisamehe. So iko ni kitu ambacho ukipendi kutoka kwa Juma na hujawahi kumwambia.
Aishamwambia, iko nishamwambia.
Dharura za ghafla.
Dharura za ghafla. Kwa kisha nitumia tu message, anapiga na simu, anajua. Anaambia bwana, yeye nisamehe ndugu yangu. Hapa nimepata dharura leo, labda naenda kushoot jua kali, labda hivi, labda hivi.
Shuti
Kwa hivyo.
ni kitu ambayo kidogo inakumeamea.
Iko. Na huwa na anajua, lakini ni mtu poa sana. Na anaweza akakwambia hivyo, akakutumia message.